Finale, na kwa mara ya kwanza historia imewekwa, mshiriki ambaye alikuwa anafanya hip hop ameweza kuwa mshindi, YUSUPH NIZAR all the way kutoka Makambako.
Yes.
Makambako finest.
Yeah, Makambako Finest.
Mambo vipi?
Da. Safi sana mama.
Unajisikiaje kwanza?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, namshukuru Mungu pia maana sikutegemea.
Wewe ulikuwa unategemea nini?
Ya wakati nakuja BSS kama ulivyomsikia Madam Rita alivyosema, ni ukweli nilikuwa naongea kwa sababu mimi niko chuo pale Mwalimu Nyerere, nilikuja huku kwamba nije tu watu wanifahamu. Nikasema mimi nikipata followers, nikipata subscribers, nirudi chuo niwe natoa ngoma zangu, watu wao wanashare wanafanya nini. Lakini namshukuru Mungu kila hatua nikawa napita, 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 days zinavyozidi kwenda watu wakawa wanazidi kunikubali na kuniambia una kitu, endelea kufanya. Nashukuru sana.
Yusuf, ni kama ulikuwa umekata tamaa mapema sana kuhusu wewe kushinda, na ndio maana malengo yakabadilika, badala ya ushindi ukawa unawaza vitu vingine. Hii ni kwa sababu gani?
Sababu ya kwanza ni kwamba tokea nakuja huku vitu ambavyo niliambiwa kwamba msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop hawezi hata siku moja akachukuliwa BSS. BSS ni Bongo Star Search. Wanatafuta watu ambao wana mionekano, watu ambao wana sauti, watu ambao wanaimba sana.
Yaani kwa kifupi wale.
Kwa hiyo mimi nijua na wao ndo wamenitengeneza mpaka sasa nakuwa na muonekano mzuri hivi, lakini sikufika hivi. Kwa hiyo niliamini kwamba da, mimi vingi sana vitanikosa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaza, niliamini nina talent, hivyo nilichokuwa kufanya ni watu wanione tu. But kila stage Mungu akawa ananisaidia, kila stage Mungu akawa ananisaidia. Shukrani zangu hizi ziende sana kwa Master J, kwa Madam Rita, kwa Ommy, pia Christian Bella, lakini kipekee zaidi kwa Master J, kwa sababu Master J aliona talent yangu mapema sana, akanichagua mimi muda ambao sikutegemea kabisa kama siku hiyo angenichagua, lakini akanichagua. Na mimi nilikuwa nawaza anichague yeye, na amekuwa akinisupport sana. Namshukuru sana. Nashukuru pia watu ambao wananipigia kura. Nashukuru sana watu wanaonisupport. Nashukuru sana media. Kitu ambacho sikutegemea kwamba umati mkubwa hivi unaweza ukakaa kunisikiliza mimi, vyombo vya habari karibia vya nchi nzima. Kwa kitu ambacho sikutegemea na wala sikuwahi amini katika maisha yangu itakuja kutokea. Kwa hiyo ni historia ya kipekee sana. Namshukuru Mungu na waasa vijana wenzangu wasipoteze focus. Kama unatamani kujaribu, jaribu tu. Mimi nimekatishwa sana tamaa, lakini nilikuwa na stiki kwenye point ni ukimwamini Mungu, ongeza juhudi, jiamini, kuwa na nidhamu, malengo yako yanafanikiwa.
Brother, ni aje?
Safi.
Hongera kwanza.
Nashukuru sana.
Vipi nje kuna escort ya polisi na nini?
Si bado sijafahamu.
Bado hujafahamu vipi?
Bado sijafahamu.
Unajisikiaje lakini kuwa mshindi leo wa BSS mwaka 2021?
Ni historia ambayo sikutegemea kama ningekuja kuiweka. Kwa kweli nafurahi sana, nashukuru sana, maana sikuamini kama mimi naweza kafikia stage nikawa mshindi wa BSS. Kwanza kutokana na muziki ninaofanya, muziki wa hip hop. Maana maelekezo yalikuwa anasema kwamba unaenda BSS, unaenda kufanya hip hop, unaenda kujiaibisha, unaenda kujidharaulisha, una uwezo sana, unaenda kujidharaulisha huko. Lakini mimi nikasema mbona wanaoniambia kwamba najidharaulisha hawa hawanipeleki studio, hawafanyi nionekane. Kwa hiyo nikafanya jitihada, nikaingia kujaribu, nashukuru Mungu nikapokelewa na mpaka leo nimefika hapa. Ni kitu ambacho kinanifurahisha sana.
Bana, maisha kambini ulikuwa unaonaje kwanza Yuzo? Cha kwanza hicho, alafu cha pili, ni mtu gani ambao ulikuwa unamhofia kwenye wale watu kwenye top 6 ambao mlikuwepo? Ni mtu gani ambao Yuzo ulikuwa ukikaa unasema da, this guys anaweza akaja akapindua meza kabisa?
Maisha ya kwanza nikizungumzia maisha ya kambini, kusema kweli mimi nimeishi kidogo kwa raha sana yani kuliko wenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa nalizika kila kitu nilichokuwa nakiona pale kwangu kilikuwa kama surprise, kwamba sikuamini kama hayo yote yanaweza kutokea kwangu mimi. Lakini washiriki nilikuwa na waogopa wote kwa sababu mimi ni mwanafunzi pia, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, swala mwisho, swala mwisho. Eh bana, unakumbuka kitu cha mwisho ambacho mama alikwambia kabla hujaenda kuperform?
Mama aliniambia kwamba kwa mara mwisho sijaongea na mama, niliongea na baba. Baba aliniambia kwamba hofu yako ni kifo na imani yako ndio uzima wako. Kwa hiyo nichague mimi nisimame kwenye hofu au kwenye uzima.